Kupita kwa hoja kumbandua ofisini katika bunge la taifa baada ya wabunge 282 kuiunga mkono huku 44 wakipinga. Sasa hatma ya Rigathi Gachagua kusalia kama naibu rais iko mikononi mwa bunge la seneti. Spika Amason Kingi, ambaye alipokea uamuzi wa bunge la taifa wa kumwondoa ofisini, ametoa mwelekeo.
This is yet another opportunity for the Senate to demonstrate its fidelity to the Constitution and to live up to its reputation. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday the 16th and Thursday the 17th of October 2024.
Uchunguzi wa sababu 11 za kumwondoa Gachagua, hata hivyo, hautatekelezwa na kamati maalum ya maseneta 11 ila seneti kwa ujumla.
The proposal for a special committee is defeated. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary.
Just add an extra day so that the accusers, which is the National Assembly, can have elaborate time to present their case, and also the deputy president can have the time to present their case.
Ili Gachagua kuondolewa ofisini itahitaji hoja iungwe mkono na theluthi mbili ya maseneta, yaani maseneta 45 kati ya 47 wanaowakilisha kaunti zote humu nchini. Hata hivyo, iwapo Gachagua ataondolewa na seneti, bado ana fursa ya kujipigania mahakamani kupinga uamuzi wa bunge.
I'll submit myself to independent institutions to get justice. And I'm sure, I have no doubt in my mind that I'll get justice. And this impeachment will be thrown out.
Akishinda itakuwa pigo kubwa kwa ari yake ya kisiasa, kwani haitaweza tena kugombea wadhifa wowote au kushikilia nafasi yoyote katika ofisi ya umma katika muda wa miaka 10 ijayo. Kutokana na hayo, anashauriwa jiuzulu ikiwa hana uhakika kamili kuwa bunge la seneti litamkomboa.
He has a potential as a leader because we need those kind of courageous leaders. I would suggest not for him. Our advice was for his lawyer. I'll tell him, look, you can always fight another day, resign, and then pursue your political career and see what it happens.
Licha ya kusema kuwa katu hatajiuzulu, bado ana muda wa kutafakari upya.
I have no intention. I cannot resign. I did not give myself this job. I was given by the people of Kenya. I've done nothing wrong against the people of Kenya whatsoever.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.